Matatizo ni sehemu ya maisha, usichoke, koma tushinde. Karibu sana kwenye SamMisago Updates, mimi ni Rama. Mchana nilikusanua kuhusiana na issue ambayo bado inaendelea sasa hivi kuhusiana na Madam Wema Sepetu, kuhusiana na ile kesi yake ambayo bado inaunguruma. Kama unakumbuka vizuri, wiki moja iliyopita nyuma ilitakiwa ripoti mahakamani na alifika, lakini hakuingia ndani, akaondoka tena kwa madai yake hakuwa anajisikia vizuri, ambapo baada ya hapo mahakama ikaona kama vile amedharau amri ya mahakama, hivyo mahakama ikaamuru Wema Sepetu akamatwe na akae rumande mpaka tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2019 itakaposikilizwa tena kesi yake. Nilikusanua pia kwamba kuhusiana na issue ambazo zinaendelea, watu mbalimbali wameguswa na kupitia kurasa zao za Instagram wameposti picha ya Wema Sepetu na caption mbalimbali za kuonesha kwamba wameguswa kwa namna moja ama nyingine. By the way, pia Mama Diamond Platnumz ambaye pia alikuwa ni mkwe wake, kupitia kurasa yake ya Instagram aliposti kuonesha kwamba naye ameguswa kwa namna moja ama nyingine na kinachoendelea. Zile issue za watu kumposti mtu baada ya kufariki, baadhi ya watu wanazipingaga sana kwamba kwa nini wasiposti wakiwa wako hai nao waone. As you know kwamba Wema Sepetu nao yuko rumande. Sasa kuna watu ambao wanaposti na kuonyesha kuumizwa na kinachoendelea, hali ya kuwa mhusika hazioni hizo posti na hivi sasa yuko nyuma ya nondo. So Idris Sultan kupitia ukurasa wake wa Twitter ameposti ujumbe ambao unasomeka: mnahisi maaskari wanamuonyesha hizo posti za pole Wema na haya yatapita tu, au? Ni swali ambalo Idris Sultan ameposti na kuwauliza watu ambao wamekuwa wakiposti posti mbalimbali kuhusiana na kinachoendelea juu ya Wema Sepetu. Je, unahisi yuko sahihi ama naye amepuyanga hivi? Mimi nikusanua kupitia SamMisago Updates, cha kufanya subscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.